Kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye channel ya kwetu ya Hope Television. Of course uko vizuri. I hope uko vizuri na uko bomba sana. Sasa thank you kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment chini ya video kwako ili wa kwanza kupata taarifa na matukio yote ambayo yana happen kwenye channel ya kwetu. Sasa leo bana, ninakusogezea moja kati ya tukio ambalo limetokea huko Morocco. Hii ni moja kati ya tukio ambalo I don't know kwa comment ya kwako wewe utalijaji vipi. Sasa kuna jamaa mmoja anajulikana kama Mohamed Sekaki. Huyu ni raia kutoka nchini Morocco, huko Mambele, nchi za wenzetu hizo na vitu kama hivi hapo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevifanya na vikastaajabisha wengi ni kwamba amemtukana mfalme wa nchi hiyo Mohamed kutoka huko Morocco na kumwambia kuwa yeye ni kiongozi ama mfalme wa nyani. Umenielewa vizuri? Yaani jamaa mpata ujasiri nini na nini, akaibuka huyo huyo akaenda akamtukana jamaa. Sasa hii inakaaje kwa upande wako? Akaenda akamtukana rais ama mfalme wa nchi yake kwamba yeye ni nyani, baada ya mfalme huyo kusoma hotuba na vitu kama hivi hapo. Lakini mahakama nchini humo imemshikilia Mohamed Sekaki, mmoja kati ya kijana ambaye amefungwa ama amehukumiwa miaka 4 gerezani. Umeona eh? Au faini ya shilingi dola 4,000 za Kimarekani. Sasa jamaa, kinachokuja kustaajabisha zaidi, jamaa sijui ana kiburi cha wapi mshikaji. Bana, amekata rufaa. Akasema hiyo hukumu na hiyo hela hatoi na vitu kama hivyo, na amekata rufaa moja kwa moja. Sasa hebu tuambie hapa kwetu Bongo Bongo Tanzania, unahisi ukifanya hicho kitendo unakaa wapi baba? Niambie. Yaani ukimfanyia hivyo, yani mkubwa yote akamfanyia hivyo kama usipime. Niandike comment kwako hapo chini ya vitu kama hivi hapo, na mimi nitapita nayo baadaye baadaye. Au vipi? Hii ni Hope Television, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment chini ya video kwako. MC BJB, gotta get you baby.